Watu ambao
I want people that
wakati wa maombi wa mkesha wa Vuka na Chako tarehe 31 mambo mengi yalitokea, watu wengi walijibiwa.
in the time of the overnight of 31st, many things happened. Many people received their answers.
Nataka watu kadhaa tu ambao kwenye mkesha ule
I just want few people who, in that overnight,
maombi na yale walioamini waliotaka Mungu atendee
the prayers and what you believe, those who wanted God to do to them,
yametokea, yalitokea kwenye mkesha, miujiza ilitokea, wengine akipesa, wengine uponyaji, wengine mambo mengi yametokea.
they appeared in the overnight of 31st, others money, others healing. Many things have happened.
Wengine siku ile ile ya mkesha kabla haijafika asubuhi mambo yalitendeka.
Others on the day of the overnight, before dawn, things were done.
Nyosha mkono wako juu kama ulipokea.
Raise up your hand if you received.
Moja, mawili, matatu, nyosha tu. Simama, simama, simama. Maliza mkesha limetendeka.
The overnight I went with this, but when I finished the overnight, this was done.
Simama, simama, simama.
Stand.
Nataka ukimbie uje kwenye corridor ya mstari uliopo. Hapo hapo kwenye mstari simama.
I want you to run and come to the corridors.
Pale kwenye mstari simama. Pale. Sogea tu pale haraka. Naomba kuwe na kila eneo corridor kuwe na mtu wa media. Na hesabu mara tatu, mara saba, kama uko kokote kimbia usimame hapo.
I count to 7. If you are anywhere, come and it's good to glorify God.
Ni vema sana kumshukuru Mungu na kumtukuza. Usinyamaze.
Do not keep quiet.
Moja, mbili, namba 7 na stopisha.
1.
3, 4, 5, 6, 7 kasoro 5, 7 kamili. Amen.
Uchumba sugu kwa muda wa miaka 5.
Uchumba nini jamani?
Sugu.
Miaka 5 bila ndoa.
Ndiyo mtume. Bila ndoa mtume.
Haya, nini kimetokea?
Mara baada ya Vuka na Chako anasema amevuka na mume wake, kwa hiyo ameenda kumtolea mahari.
Tayari umevuka na mmeo ametoa mahari na ndoa tayari.
Ndiyo. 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 Ndoa bado.
Njoo. Ndoa bado, mahari tayari.
Ndiyo.
Kimbia hapa, hakuna uchumba tena, ni ndoa.
Shuhuda nyingine tena hapa.
Nini imetokea?
Dada anasema ilikuwa ni ndoto yake kununua kiwanja kwa muda mrefu sana.
Alikuwa hapati.
Ndiyo mtume.
Baada ya mkesha.
Baada ya mkesha amesema amefanikiwa kununua kiwanja.
Umenunua tayari?
Ndio.
Umefurahi?
Ndio.
Na utajenga mwaka huu. Kimbia.
Apostle, taarifa nyingine hapa.
Nini kimetokea?
Dada anasema mimba yake ilipitiliza miezi 12.
Alikuwa na miezi?
Mimba miezi 12 mtume.
Maana yake alipitiliza miezi mingapi jamani? Mingapi? Mitatu. Si ndio? Alikuwa azai.
Alikuwa azai na madaktari tayari walimwandikia operation.
Kwamba wampasue.
Ndio mtume.
Nini kimetokea?
Mara baada ya mkesha alikaa siku 2 tu akajifungua kawaida.
Mama, ulihudhuria mkesha?
Ndio.
Ukakaa siku 2 tu.
Ndio.
Umezaa?
Ndio.
Haujapasuliwa?
Sijapasuliwa.
Nani amekutendea?
Yesu.
Pigia Yesu makofi. Njoo.
Apostle, taarifa nyingine hapa.
Ndio.
Dada anasema alikuwa na uvimbe kwenye kizazi, alikuwa na vimbe 2. Lakini mara tu baada ya mkesha sasa hivi amepona kabisa, hana uvimbe.
Ulikuwa kwenye mkesha?
Nilikuwa nyumbani.
Ulihudhuria kwa TV?
Ndio.
Nini kimetokea?
Nilipona hapo hapo nikapokea muujiza.
Minya uvimbe upo tena?
Hakuna tena mtume.
Nani amekuponya?
Yesu.
Kimbia hapa, pigia Yesu makofi.
Mtume, kuna taarifa nyingine.
Aha.
Dada anasema baada ya kuhudhuria ule mkesha wa kuvuka mwaka kuingia 2024, alichukua maji akaenda kumwaga nyumbani kwake.
Ndio. Ndio. Aha.
Kesho yake asubuhi alipoamka akakuta kuna mawe matatu na shilingi 200 imewekwa mlangoni nyumbani kwake.
Aha.
Na hapo mwanzo alikuwa ameacha biashara ghafla tu.
Aliacha ghafla.
Aliacha ghafla.
Aha.
Lakini baada tu ya kuhudhuria ule mkesha sasa hivi amerudi kwenye biashara yake na anafanya biashara vizuri.
Piga Yesu makofi. Mawe yoyote yanayosimamia usiende mbali yameangushwa katika jina la Yesu.
And a stone standing for you not to go far, they are falling in the name of
Taarifa nyingine
Ndio.
Jesus.
hapa Apostle. Dada anasema ako miaka 7 alikuwa anatafuta mtoto.
Miaka 7.
Miaka 7 mtume hajawahi hata kushika ujauzito kabisa.
Ndio.
Mara baada ya mkesha anasema aliporudi nyumbani baada ya kukaa wiki moja ameenda kucheki sasa ana ujauzito wa miezi 2.
Una mimba?
Ndio mtume.
Umefurahi?
Ndio.
Nani amekutendea?
Yesu.
Ulihudhuria mkesha?
Nimehudhuria.
Nani amekutendea?
Yesu.
Kimbia hapo. Pigia Yesu makofi.
Apostle, dada hapa alikuwa na sukari kwa miaka 3.
Nini imetokea? Sukari miaka 3.
Ndiyo mtume.
Aha.
Lakini baada ya kutoka katika mkesha ameenda kupima sukari iko 5.
Hey, ilikuwa ngapi?
Ilikuwa inasoma kuanzia 28 nikipima 18, miaka 3.
Miaka mingapi? Sasa hivi
Iko 5 mpaka 6.
baada ya mkesha.
Ndio.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa.
Apostle, kuna taarifa nyingine hapa.
Kila sukari yako itakuwa 5 mwisho 6.
Your sugar level will be 5 and it's 6.
Ndio. Aha.
Huyu dada kwa miaka 4 amefanya kazi kwa mshahara ambao haupendi kabisa.
Ndio.
Lakini baada ya maombi na kuhudhuria kwenye mkesha wa Vuka na Chako, amepata kazi ambao alitamani yeye kupata mshahara, yeye ndo amewatajia.
Wewe ndio umewatajia.
Ndio mtume.
Aha.
Lakini pia alipoanza kazi wakamuongezea tena mshahara.
Hey, umefurahi?
Ndio.
Wamekuongezea zaidi ya uliotaja.
Ndio.
Umefurahi?
Nimefurahi.
Umepata ulichotaka.
Ndio.
Baada ya kutoka hapa kila mtu upate unachotaka.
After you leave here, everyone get what you want.
Ukapate zaidi ya unachotaka.
Go and get what more than what
Mtume, kuna taarifa nyingine.
Endelea. Nini imetokea?
Baba anasema kwa muda wa miezi 11, miaka 11 alikuwa anaidai ofisi yake na walikuwa hajamlipa mshahara yoyote.
Aha. Ndio. Miaka 11 wamlipa.
Miaka 11.
Ndio.
Anasema akahudhuria kwenye ule mkesha wa 2023 kuhamia 2024.
Aha.
Baada ya kutoka pale kurudi wavuka na chako.
Huu mkesha wavuka na chako sasa.
Baada ya kutoka hapo aliporudi nyumbani tu wakawa wamemuingizia shilingi milioni 10.
Siku hiyo hiyo.
Siku hiyo hiyo alipotoka kwenye mkesha kurudi nyumbani.
Siku hiyo hiyo brother.
Ndio hii hapa bank statement.
Ndio umekuja nayo.
Nimekuja nayo hii.
Ukapata milioni 10.
Niliahidi kwamba ikilipwa hizi hela nitatoa hela ya tenti na nimekuja nayo.
Umelipa na tenti.
Na ya tenti nimepata.
Pigia Yesu makofi. Njoo. Njoo. Msiahidi kwenye mkesha unarudi wakalikulipa.
Nikitoka tu hela nalipa tenti. Nilikuwa na hamu sana ya kulipa tenti hii nikashindwa. Ilipofika ile ulipotangaza kulipa tenti nikawa na hamu na nimelipa baada ya kutoka hizi hela.
Pigia Yesu makofi. Miaka mingapi alikuwa hakulipi?
11.
11 watu hawakulipi. Leo kila waliokuwa wanakuchelewesha haki zako hawatatulia mpaka akulipe kufika kesho.
whatever that they were delaying your rights, they won't settle until they pay you up to tomorrow.
Kabla ya kesho saa 7 watakuwa wamekulipa.
Deadline is tomorrow 1 p.m.
Kabla ya kesho saa 7 watakuwa wamekulipa.
They'll pay you. Before tomorrow 1 p.m., they'll pay you.
Na waamuru kwa jina la Yesu.
I command them in the name of Jesus.
Aha.
Apostle, kuna taarifa hapa.
Ndio.
Huyu dada hapa alikuwa na ugonjwa wa bawasiri kwa muda wa miaka 2.
Bawasiri miaka 2.
Ndiyo mtume, alienda hospitali ilishindikana kabisa.
Ndio.
Lakini alipokuja kwenye ule mkesha tayari ameshapona mpaka sasa ni mzima kabisa.
Mama, ulienda hospitali ikashindikana, ukaja kwenye mkesha
Ndio. Imeisha kabisa. Niambia Mungu naomba ni leo nivuke na changu.
uvuke na chako. Okay. Nini kilitokea?
Hamna kitu kabisa.
Piga Yesu makofi. Ndio.
Mama hapa ni mfanyabiashara, anasema kwa miaka 5 alikuwa anapata faida ndogo sana.
Ndio. Ndogo sana manake.
Ndogo sana, yani akiuza sana shilingi 50,000 kwa siku.
Ndio anauza.
Ndio ameuza.
Nini kimetokea?
Lakini alikuja kwenye mkesha, anasema kesho yake tu alipokwenda nyumbani alifukua chupa kwenye uwanja wake,
Alikuta chupa chini ya uwanja kwenye biashara.
kwenye biashara yake, kwenye feni yake. Ndio mtume.
Ulionaje hiyo chupa mama?
Nimeiona hata nilivyokuwa nachimba msingi, maana nataka kutengeneza kibaraza, ndio wale mafundi wakatoa bonge la chupa.
Lina nini?
Sijaelewa ndani kuna nini, kuna vitu vya ajabu ajabu baada tulivyolifungua.
Mlifungua mkakuta kuna nini?
Kuna vitu tu vya ajabu ajabu hata havieleweki, vyeusi, vingine kama nyama nyama au nini.
Aha. Haya, nini kimetokea mtangazaji?
Baada ya hapo mama anasema sasa anauza mpaka 200,000 kwa siku.
Pigia Yesu makofi. Baada ya upako wa leo utauza zaidi ya ulivyokuwa unauza.
After today's anointing, you'll sell more than how you were selling.
Utauza mara 7 ya ulivyokuwa unauza.
You'll sell 7 times more than how you were selling.
Wengine mara 100 ya ulivyokuwa unauza.
Others 100 times more than how you were selling.
Nyingine hapa mtume.
Nini imetokea?
Mama hapa anasema alikuwa anatafuta kujenga kwa muda mrefu afanikiwe.
Kujenga anashinda.
Ndiyo mtume.
Aha.
Lakini baada ya kufika katika mkesha Vuka na Chako, aliporudi nyumbani paka akafa.
Ndio. Paka lilikufa nyumbani.
Lilikufa mtume. Ndiyo. Baada ya hapo akanunua kiwanja na sasa amekwisha kujenga, amepaua na amenunua shamba.
Toka kwenye mkesha.
Ndiyo mtume.
Mama, mwezi haujaisha.
Ni kweli mtume. Ndio.
Umenunua kiwanja
Nimenunua kiwanja na nimejenga, nimepaua na nimenunua shamba heka 8.
ndani ya mwezi huu.
Ndio.
Nafungulia maisha yako kila eneo in Jesus name.
Taarifa nyingine hapa.
Ndio.
Mama alikuwa na deni la milioni 3, alikuwa hawezi kulipa ndani ya miaka miwili.
Milioni 3 hajalipa miezi mingapi?
Miaka miwili hawezi kulilipa.
Miaka 3.
Ndio, miaka miwili hawezi kulipa deni la milioni 3.
Aha.
Na anasema kwamba ilifika hatua hawezi hata kula chakula.
Anashindwa kula.
Hawezi kula chakula, alipata pressure, lakini pia alikuwa hana amani hata kukaa nyumbani kwake.
Aha.
Mara baada ya mkesha mtume, alikaa Jumatatu, Jumanne, Jumatano akalipa deni lote kwa njia rahisi.
Ndio. Siku 3 tu.
Ndio mtume.
Deni la miaka miwili.
Miaka miwili.
Umemaliza kirahisi.
Ni rahisi kabisa mtume.
Sasa hivi nina amani, yani nina amani sana.
Pressure ipo tena?
Sina pressure wala sukari. Maana nilikuwa na pressure na sukari.
Yaani wengine pressure ulionayo ni madeni tu. Leo yanakwisha na pressure imekwisha. Umefurahi?
Nimefurahi sana Mtume.
Nani amekutendea?
Yesu.
Njoo hapa. Huu mkesha ulikuwa na mambo makubwa sana, eh?
Apostle, taarifa nyingine tena hapa.
Nini imetokea?
Hao watu wote unaoona hapa walikuwa na watu wanawadai madeni yao.
Wako wangapi hao?
Wako wanne.
Wanne.
Ndio mtume.
Walikuwa wanadai au wanadaiwa?
Wanadai na walikuwa hawalipwi.
Hawalipwi.
Ndio mtume.
Nini kimetokea?
Mara baada ya Vuka na Chako anasema kwamba kila mmoja amelipwa deni lake.
Mmelipwa. Umefurahi?
Nimefurahi sana mtume.
Wewe umedai deni kwa muda gani?
Mimi nimedai kwa miezi miwili mtume, na meseji hapa siku ya Vuka na Chako umenishika, unaniona mtume, mpaka sasa hivi ninang'aa, nimependeza. Namshukuru Mungu, nina shine, ninavimba.
Umeshine.
Nimeshine sana mtume, unaniona, ulinishika siku
Nilikushika, unajua eleza vizuri, nilikushika. Nilikugusa.
ya uliniwekea mkono mtume, mpaka nang'aa, navimba mbele ya Yesu.
Nilikuwekea mkono. Pigia Yesu makofi mazuri. Unajua anapenda kuweka watu vizuri. Unaweza ukasikia tu kwenye mitandao Mwamposa alimshika.
You know, you might hear the social media, Mwamposa touched her.
Hii dunia.
This world.
Umefurahi?
Nimefurahi sana mtume, Mungu akubariki baba, uishi muda mrefu, miaka milioni.
Njoo hapa. Yaani wewe mnataka niishi miaka milioni. Yaani nyie wote muondoke mniache? Hamna.
All of you to live and leave me behind.
Hamna. Sema amen.
Say amen.
Nitaendelea kuishi na Mwokozi. Sema amen.
I'll keep on living with the Savior here in the world.
Hapa duniani nikiishi sana ni miaka 120.
If I live much, it's 120.
Miaka 120 nimechoka niende.
I'm tired, let me go.
Lakini nikiamua kwenda mapema miaka 100.
But if I decide to go early, it's 100 years.
Taambia sasa nimemaliza kazi naenda.
I said, now I'm done with the job, I'm going.
Sema amen.
Say amen.
Punga mkono wako juu, sema hallelujah.
Wave your hand, say amen.
Taarifa nyingine hapa mtume.
Nini kimetokea?
Dada hapa mume wake alikuwa anamdai mtu kwa miaka miwili pesa nyingi.
Aha.
Lakini baada ya kutoka katika mkesha Vuka na Chako, kesho yake wale watu wakampigia simu wao wenyewe na pesa wakaituma wao wenyewe.
Pesa nyingi wenyewe walitafuta, wamelipa
Ndiyo mtume. Wao wenyewe.
Ndio.
kirahisi tu.
Ndio.
Pigia Yesu makofi.
Taarifa nyingine mtume hapa.
Nini kimetokea?
Dada alifukuzwa kazi kwa miaka 2.
Ndio.
Na miaka 2 yote hiyo alikuwa anatafuta kazi hapati.
Aha.
Baada ya mkesha tu akapigiwa simu na bosi wake yule yule aliyomfukuza kazi.
Baada ya mkesha siku ngapi zilipita?
Baada ya mkesha tu wiki moja, anasema amempigia simu na sasa yuko kazini.
Aha. Umerudi kazini, umefurahi, utaendelea kupandishwa.
Ndiyo, ndiyo.
Njoo hapa, pigia Yesu makofi.
Apostle, kuna taarifa nyingine.
Ndio.
Dada anasema alikuja kwenye mkesha akiwa amesimamishwa kazi. Na huyu hapa kwa miaka miwili alikuwa anatafuta kazi apate.
Ndio.
Baada ya mkesha dada amepigiwa simu siku ile ile amepata kazi, na huyu siku hiyo hiyo amepata kazi.
Siku hiyo hiyo.
Usiku ule ule mtume.
Pigieni Yesu makofi. Njooni hapa. Leo leo mambo yako yamebadilika.
Today, today, your things have changed.
Apostle, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Huyu dada hapa alifungua biashara yenye mtaji wa shilingi milioni 2.
Ndio.
Lakini kwa siku alikuwa anauza 30,000 tu.
Kwenye milioni 2.
Ndiyo mtume.
Aha.
Alipokuja kwenye mkesha ule wa Vuka na Chako, akaandika maombi, anataka kufanikiwa na kupata wateja wengi zaidi.
Ndio. Ndio.
Kwa siku sasa anauza shilingi 700,000.
Pigia Yesu makofi ya juu. Ulikuwa unauza elfu, mtaji wa milioni 2.
30. Ndiyo mtume.
Baada ya upako
Nauza 700,000 kwa siku.
njoo.
Yours.
Una milioni 2 mtaji, unauza 30,000 kwa siku.
You have 2 million in capital, but you are selling 20,000 in a day.
Si ni kukua kiuchumi hapa? Haya, tumalizie haraka.
Is it not that
Taarifa nyingine hapa
Taarifa nyingine hapa.
Nini imetokea?
Mtume.
Baba hapa mwaka mzima alipeleka simu yake kwa fundi akaambiwa imepotea.
Simu yako akasema imepotea mafundi.
Alipokuwa anafuatilia wakawa hawafanyi chochote.
Ndio.
Lakini baada ya kutoka katika mkesha Vuka na Chako, fundi mwenyewe akampigia.
Fundi mwenyewe akampigia simu.
Ndiyo mtume, na alipofika pale akamnunulia simu nyingine mpya.
Njoo. Kitu chako chochote hakitapotea kijingajinga.
Any of your belongings won't be lost in a foolish way,
Hakitapotea kirahisi rahisi tu, bali utafanikiwa kirahisi rahisi.
but you'll prosper in a very easy way.
Pesa yako haitapotea kirahisi rahisi.
Your money won't be lost in a very easy way.
Haitapotea kirahisi rahisi, bali utaipata kirahisi rahisi.
They won't be lost in a easy way, but you'll find them in a very easy way.
Apostle, taarifa nyingine tena.
Ndio.
Vijana hawa wawili unaowaona walikuwa wanadai mishahara yao.
Ndio.
Huyu mmoja alikuwa anadai mshahara wake kwa mwaka mmoja na huyu mwingine kwa muda wa miezi 5.
Ndio.
Mara baada ya mkesha wa Vuka na Chako, kila mmoja amevuka na mshahara wake, wamelipwa wote.
Umevuka na chako?
Ndio, nimefurahi sana.
Na wewe na chako?
Ndio, nimevuka na changu.
Umefurahi?
Nimefurahi sana.
Amen.
Taarifa nyingine hapa mtume.
Ndio.
Dada alikuwa anatafuta kazi kwa miaka 3 hapati.
Hapati miaka 3.
Miaka 3, lakini alipokuja kwenye mkesha, mara baada ya kutoka kwenye mkesha amepigiwa simu, ameanza kazi na sasa ni afisa masoko.
Umeanza kazi?
Ndio.
Umefurahi?
Nimefurahi.
Pigieni Yesu makofi mazuri.
Muujiza mwingine hapa mtume kwa baba.
Aha.
Baba anasema alikuja katika mkesha wa Vuka na Chako.
Ndio.
Na hakuwa anatarajia pesa yoyote kutoka kwa mtu. Lakini baada ya kutoka katika mkesha mtume anasema akaingiziwa kwenye simu yake milioni 6 na ni pesa ambayo hajawahi kuishika maisha yake yote.
Hujawahi kuishika. Na ukutarajia.
Ndio.
Ulipomaliza tu mkesha.
Kwanza paka wamekufa shambani.
Paka likafa.
Nyumbani pale nikakuta shilingi 500 imeweka mlangoni. Nilivyomwagia mafuta ya upako ndio yakatokea hayo.
Milioni 6. Kirahisi tu.
Kirahisi.
Njoo.
Mtume, kuna taarifa nyingine.
Ndio.
Dada anasema wao walipotolewa na mdogo wao kwa muda wa miaka 3.
Hapatikani.
Hapatikani na wamemtafuta kwa muda mrefu bila mafanikio yoyote.
Ndio. Ndio.
Lakini baada ya kutoka kwenye ule mkesha wa Vuka na Chako, kesho yake asubuhi wakawa wamepigiwa simu, amepokea taarifa kwamba mdogo wao ameonekana kwenye moja ya kituo ambacho kiko hapa Dar es Salaam na wamefanya taratibu tayari wameshampata na wamemrudisha nyumbani.
Aha. Umeshampata mdogo wako?
Ndio.
Umefurahi? Pigia Yesu makofi.
Nimefurahi sana.
Chako lazima kiwe.
Kuna taarifa nyingine hapa.
Taarifa.
Nini imetokea?
Kaka huyu kwenye mkesha wa Vuka na Chako aliandika kwamba apate mtaji kirahisi sana.
Ndio.
Lakini mara baada ya mkesha kuisha tarehe 5 mwezi wa kwanza akawa ameingiziwa milioni 20 kwa ajili ya
Kaka kwanza. Umefurahi?
Nimefurahi sana.
Milioni 20.
Milioni 20.
Kirahisi tu.
Kirahisi sana.
Uliandika upate mtaji.
Ndio.
Umefurahi?
Nimeandika nipate mtaji na kiwanja na pia ni kiwanja nimenunua.
Umeshanunua kiwanja?
Ndio.
Pigia Yesu makofi chao.
Apostle, taarifa nyingine.
Na huyo mama.
Lakini huyu mama naye aliandika kwenye maombi 12 kwenye mkesha tarehe 31 kabla ya mwaka kuisha amepata pesa kirahisi kabisa. Lakini ameshangaa kuamkia tarehe 1 dada yake ambaye hakuwahi kumtumia pesa kabisa akamtumia shilingi milioni 1 kirahisi kabisa.
Baba yake?
Dada yake.
Dada yake.
Ndio mtume.
Pigia Yesu makofi njoo.
Apostle, muujiza umetokea sasa hivi.
Apostle, taarifa nyingine.
Sasa hivi?
Ndiyo mtume.
Nini kimetokea?
Wakati unaongelea kuhusiana na madeni ama kutumiwa pesa.
Ndio.
Baba hapa amepokea muamala sasa hivi kutoka kwenye akaunti yake ya benki.
Aha.
Na hajui aliyemtumia ni nani.
Njoo. Naamuru pesa zikujia kirahisi rahisi.
I command money to come to you.
Pesa hazitapotea mikononi mwako kirahisi tena.
Money won't get lost in your hands.
Zitakujia mikononi mwako kirahisi sana.
They will come in your hands in a very easy way.
Taarifa nyingine tena hapa. Dada anasema alikuwa anadaiwa kodi ya frame miezi 10 na alikuwa hawezi kulipa.
Aha.
Anasema mara baada ya Vuka na Chako, yule mwenye frame alimuita na akamsamehe deni lote. Na alikuwa hana hata ada ya kumpeleka mtoto shule. Lakini mara baada ya mkesha anasema kwamba amepata hela kirahisi na mtoto yuko shule.
Pigia Yesu makofi.
Taarifa nyingine mtume hapa.
Wapi tena?
Hapa pembeni mtume.
Aha.
Mama kwa miaka 4 alikuwa na tatizo la moyo. Madaktari walimwambia moyo wake umesinyana, anatakiwa kufanyiwa operation.
Ndio.
Ambapo tatizo hilo lilimpelekea akawa anadondoka kifafa kila mwezi.
Ndio.
Mara baada ya mkesha amerudi kupima moyo wake uko sawa na haanguki tena.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Alipata na shida ya macho ghafla, akapewa miwani.
Ndio.
Lakini ile miwani akivaa anaona watu wawili.
Aha.
Baada ya upako wa Vuka na Chako, ameona na ile miwani havai tena.
Ndio. Pigia Yesu makofi. Tumalizie hapo. Naomba wote ambao mmesimama mje hapa. Nyinyi ambao mmesimama kwenye corridor, simameni njoni hapa haraka. Najua kuna watu wengi wangependa kushuhudia lakini muda wetu hautatosha. Wangapi mlikuwa mnadai pesa mlipi mkalipwa kirahisi baada ya maombi ya mkesha?
I know many would have loved to testify, but our time
Kama upo mwingine nyosha mkono juu. Wangapi mlipokea miujiza ya kifedha? Pale pale pale. Mkono wa Mungu unatenda, sema amen. Wangapi ulipona ugonjwa? Ulipona nini dada? Ulikuwa na uvimbe kooni? Baada ya mkesha?
Baada ya mkesha nikashangaa uvimbe umetoweka, nikaanza kula, sikula mwezi mzima.
Ulikuwa unashindwa kula mwezi mzima.
Ndio.
Baada ya mkesha
Yaani uvimbe ukatoweka, nikaanza kula usiku ule ule.
pigia Yesu makofi. Na huyo mama alikuwa anaumwa nini?
Mimi nilikuwa naumwa na mguu ndani ya miaka 3, nilikuwa siwezi kukanyaga vizuri, chini ya unyayo kuna maumivu makali. Lakini kutokea kwenye mkesha mguu wangu ukapona kabisa.
Pigia Yesu makofi.
Na mwanangu amepasi shule vizuri, yuko form 6.
Amen. Amen. Sasa hapa ilikuwa anaumwa nini? Ulikuwa unaumwa nini?
Mimi nilikuwa nasumbuliwa na tumbo miaka 7, nilikuwa natafuta mtoto sipati, badala ya mkesha nimepata mimba.
Una mimba tayari?
Ndio.
Umefurahi?
Ndio.
Haya. Haya, basi inueni mikono yenu juu. Kuna mtu ambaye ulitoa kitu chochote kwenye mwili wako kilitoka?
Is there anyone you release anything in your body?
Nini? Kwenye mkesha? We?
Baada ya vuka na chako.
Baada ya vuka na chako nini kimetokea?
Konokono alitoka kwenye mguu, nilikuwa naumwa na mguu.
Konokono alitoka? Ulijuaje ametoka kwenye mguu?
Kwenye ile operation komboa familia, ule mguu ulivyokuwa unaniuma,
Ukiwa nyumbani?
Ulitokea nyumbani baada ya operation komboa familia kesho yake.
Ukaona anatoka?
Nikaona hapa kwenye kidole cha mguu kunawasha, nikatoboa na sindano hivi, nilivyominya hivi akatoka.
Konokono?
Na uzi mweupe, ila sina simu kubwa.
Uliminya mwenyewe? Wewe unaona ni
Konokono alitokaga tandu.
Kabla konokono alitokaga tandu.
Nilikuwa naumwa na goti lilikuwa limevimba.
Ukafanyaje?
Ilikuwa ikanyaga mafuta, ulikuwa Arusha. Ulipotoka Arusha kuja huku Dar, na mimi nikatoka Moshi nikaja huku. Siku ile nilipokanyaga mafuta Jumatatu, Jumapili, nilivyorudi nyumbani tulivyolala nakuta tandu anatoka hivi ananichoma choma.
Anatoka kwenye goti anakuchoma.
Alafu alivyotoka chini, alivyoanguka chini kutoka kwenye kitanda akakauka kama amemwagiwa, amepigwa shoti ya umeme.
Na tangu hapo goti lako limepona.
Sijaumwa tena.
Na mguu umepona.
Umepona vizuri.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa, njoo hapa. Unaona watu wanavyoteseka. Wewe unaona, njoo hapa hapa hapa.
You see how people are suffering.
Wewe unaona mtu anateseka, ulikuwa unatembeaje wakati unaumwa?
Nilikuwa na Ndio.
Ulikuwa uwezi?
Alafu nilikuwa nikipata mimba ikifika miezi 3 inatoka. Ikifika miezi 4 mwezi wa 8 tarehe 26 tena ikatoka. Sasa hivi tena nimefunga miezi miwili.
Una mimba sasa?
Miezi miwili.
Hiyo haitoki tena.
Amen.
Sasa hizi sio mimba inatoka, ametoka konokono.
Now it's not pregnant, that is
Kilichokuwa kinaharibu na kutoa mimba yako chenyewe ndio kinatoka.
The snail have come out. Whichever is coming out.
Na hakiko salama, kinakufa.
It's not safe. It's dying.
Umefurahi?
Ndio, na mwanangu James yuko Moshi. Katika masomo yake alikutoka hapa Dar alikuwa anafaulu vizuri.
Wewe tuambie tu, konokono alipotoka ulikamua?
Nilimminya hivi, nilimkamua hivi.
Kwenye kidole?
Hiki hapa.
Akatoka.
Akatoka na macho yake na uzi mweupe.
pembe zake.
Ndio, na uzi mweupe wa kushonea nguo. Nikifanya biashara, hela sioni.
Ulikuwa unafanya biashara haziendi.
Yaani nikifanya biashara, yani kunatokea misiba kila siku, leo hivi hamna hata kitu kimoja.
Sasa hivi
Na mimi mwenyewe najua sasa hivi kuvaa vizuri, kushona, yani kila kitu nyumbani kwetu, Yani nilikuwa nimedharaulika katika familia yangu sana.
Ulikuwa hujui kuvaa vizuri.
Lakini sasa hivi na mimi naonekana na mimi ni mtoto wa kwanza katika familia yetu.
Pigia Yesu makofi. Umefunguliwa, Yesu amekuponya.
Amina.
Jesus name. Hallelujah. Sasa mwingine nani kilivitoka vitu? Nini kitoka wewe?
Mimi hapa.
Yuko hapa?
Mimi hapo.
Tuambie.
Baada ya vuka na chako mwanangu alitapika kiwembe, kioo na kujisaidia mawe 5 na kutapika mawe 14 Nikiwa namuona.
Ukiwa unamuona? Picha ziko wapi?
Picha ninazo kwenye simu.
Zilete. Pigia Yesu makofi. Wewe nini mama? Nini kilitoka huko?
Nilikuwa nasumbuliwa na tumbo siku ya mkesha vuka na changu. Nilisema kwamba sitovuka tena na ugonjwa niliokuwa nao. Kwa sababu nilikuwa nasumbuliwa na uvimbe. Nimetoa kwenye haja kubwa, nimetoa nani nguo.
Nguo? Nguo vipi?
Yaani nguo ya ndani.
Umejisaidia nguo ya ndani? Ya kwako ya nani?
Hapo nilivyojisaidia nilikuwa sijajua kama ni nguo ya kwangu. Lakini nilivyoweka mafuta ya upako ikajizilisha kama ni nguo yangu ya ndani.
Ilikuwa yako? Ulijisaidia pamoja na uchafu?
Pamoja na uchafu.
Yaani watu wanachukua nguo yako wanakuwekea mwenyewe ndani.
Yuko wapi huyu mwenye hii? Ni mtoto wako alitoa vyote?
Ni mtoto wangu ndio.
Yuko wapi?
Yuko hapa hapa.
Asiondoke bila kuniona. Naomba watu wa media vyote hivi. Wembe, mawe na nini?
Manyoya alijisaidia kwa haja ndogo, afu na vijiti alitapika.
Wakati anatoa na kutapika nani alikuwepo?
Mimi hapa, mke wangu.
Ukiwa unashuhudia?
Ndio.
Huyo mtoto alikuwa na shida gani mwanzoni?
Alikuwa anakohoa.
Alikuwa anakohoa.
Na alikuwa analalamika tumbo.
Analalamika tumbo na anakohoa.
Ndio.
Kwa muda gani?
Kukohoa alianza akiwa bado mdogo sana.
Toka akiwa mdogo?
Ndio.
Sasa hivi ana miaka mingapi?
Sasa hivi ana miaka 10.
Kwa alikuwa anakohoa tu miaka yote.
Anakohoa tu alafu anatapika damu.
Alafu?
Anatapika damu.
Damu.
Ndio.
Baada ya kutoa hivi vitu?
Baada ya kutoa hivi vitu sasa hivi yuko vizuri.
Yuko wapi?
Yuko hapa hapa, anaitwa Neema.
Mwambie njoo.
Neema mwanangu njoo.
Ukiona mzee wake mpaka analia.
Mke wangu yupo shambani.
Amen. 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 Yuko wapi? Huyu ndio mtoto wako?
Ndio.
Anakohoa miaka yote.
Miaka yote.
Zaidi ya ngapi?
Zaidi ya miaka 9 alikuwa anakohoa tu.
Ulikuwa unajaribu kutafuta dawa, haiwezekani.
Nimeenda mpaka kwa waganga wa kienyeji.
Umetumia shilingi ngapi?
Kule karibia 200,000 nimetumia.
Kwa waganga?
Ndio.
Hajapona.
Hajapona. Nimeuza mpaka mahindi.
Umeuza mahindi?
Nikauza TV ndio kuja.
Ukauza nini?
Nimeuza TV.
Umeuza TV ili umlete?
Ndio, nimlete huko, na nilivyokuwa najaribu kuuza ikawa nashindikana. Nikaenda kwa afisa elimu akaniambia kwamba huyu mtoto wako mimi, lakini nilikuwa nataka niende tena kwa mganga wa kienyeji.
Itaenda tena kwa mganga?
Ndio.
Ulikuwa unauza TV ili unipeleke kwa mganga?
Hii nimpeleke kwa mganga.
Ukaenda kwa mwalimu?
Kwa afisa elimu kuomba uhamisho.
Kumwombea uhamisho.
Niende kwa mganga wa kienyeji. Nilivyoenda kule akaniambia kwamba huyu kama unaenda kwa mganga wa kienyeji haitowezekana. Ila kama unaenda kwa Mwamposa, yani tuko lazi kukupa nauli wewe.
Pigia Yesu makofi. Nani mtenda miujiza? Akasema kama naendelea kwa Mwamposa tuko radhi.
Tuko lazi, kalete TV tuweke hapo bondi, afu tukupe hiyo nauli uende. Wakanipa shilingi 80,000. Nauli ya kutoka kule kuja hapa Dar es Salaam nauli shilingi 74,000.
Kutoka wapi?
Kutoka Songea.
Ukamleta?
Nikamleta huko. Sasa nilivyokuwa nimeenda booking wakaniambia kwamba nikate tiketi mbili.
Ulivyoenda?
Booking.
Wakasema tiketi mbili.
Tiketi mbili ya huyu hapa na ya mimi. Nilipokuwa nimefika kule booking walivyonikatalia nikasema basi kwa vile nimeshaandikiwa uhamisho wa muda huu mtoto inabidi niende naye Dar es Salaam. Ni lazima nifike Dar es Salaam. Kwenda kwake nitaendaje? Ngoja nitafute private. Nilipofika stand kuna kaka mmoja akaniambia bwana mimi nitakusaidia. Ukate tiketi hii moja. Mtoto wako mpagati. Mpaka kufika hapa Ubungo, hapa nani kwa stand ya Magufuli. Pale nauli ikawa imeishia. Kuna kaka mmoja naye akajitokeza akanipa nauli.
Kuja hapa.
Sio kuja hapa. Tulikuja Gongo la Mboto.
Kwa ndugu yako?
Hapana.
Kwa nani?
Kwa jamaa tu.
Ndiko mlikofikia.
Wakaniambia bwana kama hivyo sisi hapa tutakusaidia. Tulifika hapa Jumatano, ile kufika kwake akaniambia kwamba nauli ya kwenda huko inabidi sasa sisi tutoe mchango hapa tukusaidie Wakanileta.
Ukachanga, wakakuleta.
Baada ya kufika pale yule mama dada yupo hapa hapa. Akaniambia kwamba bwana sasa kama hivyo mimi tutaenda na wewe.
Akakuleta.
Amenileta yuko hapa hapa. Na huyo dada ambaye leo tupo.
Mwambie njoo.
Mama Jackie nakuomba uje mbele. Na akaniambia hivi. Baada ya kufika na huyu mtoto pale kwanza akazimia, maana alikuwa na desturi ya kuzimia mara kwa mara.
Mlipokuja naye hapa?
Tulipofika naye kule kule kwa Akazimia.
Akazimia.
Ile kuzimia tukatumia maji na mafuta.
Alikuwa nayo huyo mama.
Mimi hapa nilitembea naye kutoka Songea.
Ulichukua Songea?
Kule ni nilivyokuwa nimekuja naye hapa tukamnywesha, baadaye akapata ufahamu. Alipopata ufahamu huyu mtoto sasa akawa ameenda uani kwenda kujisaidia, kwenda kuoga. Alivyoenda kuoga akaniambia baba, leo tena wamenijia wale watu, maana walikuwa wanamjia mara kwa mara.
Hao watu.
Bwana tunaomba ujiunge kwenye chama chetu, usipotaka tunakuua.
Mtoto.
Mtoto.
Wanataka ajiunge chama chao. Tunavisambaratisha vyama vyao vya giza.
We scatter all their parties of darkness and witchcraft.
Vyama vya wachawi. Wanaunganisha watoto bila hata kuwa baba ajui, mama ajui.
They are connecting children without even the father doesn't know, the mother doesn't know.
Mtoto unaitwa nani?
Neema.
Walikuwa wanakuambia ujiunge kwao ili uwe nani?
Eh. Niwe mkuu wao.
Haleluya. Wakakwambia ujiunge uwe mkubwa wetu.
Eh.
Yaani ufalme wa giza ni wa uongo tu.
The kingdom of darkness is of deception.
Kwa akakwambia wamemjia.
Naam.
Akasema amenijia.
Aya, akaniambia mmenitujia, na walivyomjia huyo hapa akatafuta sa nguvu namna ya kutoka kule uwani. Akatoka akaja nje. Usiku tena tukawa tumelala, nikasikia sasa sauti. Hiyo sauti inanijia kama kwenye ndoto.
Ukasikia sauti
Neema njoo, sauti moja.
inamuita.
Inamuita huyo akaamka. Walivyoamka anaamka na aliruka.
Wewe unasikia, ukasikia huyu anaamka.
Maana sasa huyu hapa alikuwa halali chumbani na watoto wenzake.
Inabidi alale karibu na wewe.
Ikabidi alale na mimi chumbani kwa sababu alikiingia kule chumbani wadudu wanamng'ata.
Wadudu wanamng'ata.
Wanamng'ata. Alivyokuwa ameruka kuondoka hapa na pale, mimi kilichonigeuza sikujua. Nikajikuta tu nimegeuka, nimemshika mwanangu gauni.
Gauni.
Ndio.
Uwe na amani, uwe na amani.
Baadaye nikamwambia jamani, kama nyie mnamtaka huyu mtoto kwa nini msijitokeze tukaongea hadharani nyie na mimi?
Tuongee.
Tuongee. Mnachotaka nini kwa mtoto wangu? Baadaye nikamrudisha mtoto akawa amelala mpaka asubuhi. Na isitoshe alivishwa kibangili mkononi humu. Huyu mtoto na watu ambao mimi siwajui.
Alivishwa na nani? Wajui.
Ndio.
Bangili kuna ziona.
Ndio. Baada ya kumvalisha, maana mimi watoto wangu wote nimewakataza kuvaa eleni, cheni na vitu vya mkononi hivi vya kuvaa. Mama yake nilikuwa naye shambani, akarudi nyumbani baada ya kuzimia zimia yake kwanza alikuwa anaanza kuzimia. Akatuambia kwamba mimi wameniambia kwamba nikijiunga inabidi kafara nitoe wadogo zangu wawili.
Wawili.
Wapo mwenye simu. Na kama nikikataa mamangu na babangu inabidi watumie gari wagongwe wafe.
Uwe na amani. Sasa baada ya vitu kutoka, wakati vitu vinaanza kutoka, nani alikuwepo?
Hivi vitu mwanzo vilivyokuwa vimeanza kutoka, alikuwa mama mkwe na mke wangu, mimi nilikuwa nipo kwa rafiki yangu.
Baada ya kuja hapa, mlichukua mafuta.
Kabla ya kuja hapa, Kule tulikuwa tunatumia maji ya mafuta.
Songea pale.
Pale pale Songea. Hivi vitu walianza kuvitoa mwezi wa 12 mwanzoni, na wakamwambia nitakiwa usisome shule.
Walimwambia asisome.
Na wakamwambia kwamba mtihani wako wa darasa la 4, wa kupandia kuja darasa la 4 utafeli. Na ni kweli alikuwa amefeli.
Haya. Sasa baada ya kuja naye hapa, nini kimetokea?
Baada ya kuja naye hapa, namuona ile hali imebadilika na yuko Haanguki tena.
Haanguki tena? Na alipokuja hapa ametapika nini?
Hapa hajatapika chochote.
Ama hivi vitu anatapika mkiwa mnatoka kule.
Tukiwa tunatoka kule.
Pigeni Yesu makofi mazuri. Sasa baada ya siku alipokuwa na mwitu ulipomshika hawajarudia tena.
Hawajarudia tena.
Hawatarudia tena. Haya, simama hapo. Nyosha mkono juu. Sema asante Yesu.
Asante Yesu Kunifungua.
kwa kunifungua. Ninakataa uchawi na kazi zao zote na ufalme wa giza.
Ninakataa uchawi na kazi zao zote Na ufalme wa Mimi mwana Kwa jina la
Mimi ni mwana wa Mungu kwa jina la Yesu. Mtoto nimekufungua kwa jina la Yesu Kristo na kazi za giza zimeharibiwa in the mighty name of Jesus, na iwe nuru kwenye maisha yako. Na kuanzia sasa utasoma na kufaulu na kufanikiwa na utaongezeka na kustawi. Amen. Wewe ndio uliwaleta.
Mimi ndo nimewapokea.
Umefurahi.
Nimefurahi sana.
Alipofika mwanzoni alizimia.
Alizimia.
Baada ya hapo hajazimia tena.
Hajazimia tena, tunapotumia mafuta ya upako.
Mlikuwa na mafuta ya upako.
Ndio.
Pokea baraka na wewe.
For it.
Inueni mikono juu nyie mlioshukuru.
Lift up your hands.
Baba, nakushukuru kwa ajili ya watoto wako.
Father, I thank you for your children.
Amekushukuru, umewatendea.
They have thanks, give thanks to you.
Ninaachilia baraka zako.
You have done for them. I release your blessing.
In Jesus mighty name.
Kwa jina lenye uweza la Yesu.
Pokea baraka mkazidishwe zaidi.
Receive blessing, may you multiply.
Umemshukuru Mungu, nenda ukatendewe zaidi.
Thank God. Go and receive more.
Nenda ukatendewe zaidi.
Go and receive more.
Nenda ukatendewe zaidi.
Go and receive.
Nenda utatendewa zaidi.
Go and receive.
Nenda utatendewa zaidi.
Go, you receive.
Imani yako imekuokoa na kukuponya.
Your faith have blessed you and saved you.
Amen. Na nyie inueni mikono juu.
Pokea baraka. Imani yako imekuokoa na kukuponya.
Receive blessing. Your faith has healed you and delivered.
In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Pokea baraka.
Receive blessing.
Mmetendewa na mmeponywa.
You are healed.
Nenda kwa imani. Jesus.
Go in faith.
Wakati huu kila mmoja mpigie Yesu makofi mazuri.
This time everyone clap your hands to Jesus.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap your hands to Jesus.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap your hands to Jesus.
Pigia Yesu makofi ya juu.
Clap your hands to Jesus. Top claps.
Kwa Yesu yote yanawezekana.